Jeshi la polisi nchini limekamata bunduki saba, pembe za ndovu, nyara za serikali pamoja na watuhumiwa zaidi ya 500 wakituhumiwa kuendesha uhalifu kwa kutumia silaha, mauaji ya vikongwe kwa imani za kishirikina katika mikoa sita kanda ya Ziwa, huku ikiendelea kuwasaka waliokimbilia kusikojulikana. Akizungumza mkoani Geita katika operesheni iliyohusisha makamanda wa polisi mikoa sita kanda ya Ziwa iliyofanyika kwa siku 11, mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi nchini, Kamishna msaidizi mwandamizi Mihayo Msekela amesema.
Watuhumiwa wa mauaji hasa hasa wale wakata mapanga wa mauaji wako 27 na wale wakata mapanga 17. Wahalifu wale wanaotumia hizi ramli chonganishi wako 75. Kufanya uganga bila kibali wako 170. Unyang'anyi wa kutumia silaha tumefanikiwa kukamata wahalifu watano. Kupatikana na nyara za serikali tumekamata wahalifu 33.
Kamishna Mihayo amesema kwenye operesheni hiyo wamekamata pia mganga wa kienyeji anayetuhumiwa kuwabaka wanawake 29 pamoja na kuchochea mauaji ya wanawake kwa imani za kishirikina.
Katika uhalifu huo alifanikiwa kuua na kubaka wanawake 29. Mhalifu huyu alishakamatwa na hatua stahiki zilishachukuliwa, lakini mganga huyu alikimbia akiamini kabisa atapata dawa ya kuendelea kumzuia, lakini serikali haijawahi kushindwa, ina mkono mrefu. Tayari tumekwisha mkamata.
Bwana Mihayo amewataka wananchi kuwataja baadhi ya watu wanaoendesha mauaji kwa lengo la kupata nafasi za uongozi katika chaguzi mbalimbali zijazo ili jeshi la polisi liwachukulie hatua.
Yeye anatumia fimbo kuwaaminisha wateja wake kwamba akisha isimika mahali ambapo anawachanjia dawa, basi watakapokwenda kufanya huo uhalifu wao hawataweza kukamatwa, na hata kama wakikamatwa hawataweza kupatikana na ushahidi, na hata wakipelekwa mahakamani wataweza kuachiwa.